Kutoka kwa hotel sijakataa. But nilikuwa naenda kuchukua, nilikuwa nimeorder padlock za kuchange kwa boutique. Sasa nilikuwa naenda kuzichukua. Then
Sijakuelewa. Ati ulikuwa
nilikuwa nimeorder padlock ni change padlock za boutique.
that is hiyo the D-Day yenye ulipotea ulikuwa umeorder padlocks.
Yeah. Yeah.
Yes. Hello guys, this is True K TV. Kama kawaida tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Yeah, najua ime take time kiasi and I guess ni vitu mingi zimehappen hapa na kule zenye sijaget kuwaambia, lakini iko hivi sasa. As we all know guys, Sandra's case imekuwa ndo talk of town, like kila mtu anaiongelelea, kila mtu anasema Sandra for justice for Sandra, Sandra sijui nini. Yeah, and imekuwa kazi ngumu kwangu na timu yangu kushughulikia hii story. Although we thank God pale tumefika saizi. I took a break of 1 week, around a week and a post to investigate zaidi kuhusu this case. And I've did my part according to my book here. Nimejaribu jaribu, kalamu iko na madharau. By the way, kabla sijaendelea, acha ni introduce ndani ya studio niko na Sandra. Sandra, mambo? Uko poa? Umetulia tulia?
Yeah.
Yeah. Utaniruhusu kwanza niongee peke yangu leo. Kuna vitu mingi kadhaa nafaa kuzungumza. Alafu nita get kuongelesha, sawa? So guys, as we all know, hii story imekuwa tricky. Imekuwa kila mtu anaizungumzia. Si hapa si kule. Na the last episode yenye tulifanya, kama you guys mnaweza kumbuka, kulikuwa na maneno. The last episode ilikuwa ya Suzy na Tracy. And kama unakumbuka, reason kubwa ya kufuata history ya Tracy na Suzy ni juu ya Tracy inahusianaje na yeye kuingia kwa mali ya kina Sandra na kina Abdalla. So guys, hiyo ni simu yangu. Sawa tu. Yeah, so guys, okay. Niko na watu watatu hapa. Niko na cases tatu zinanisumbua akili. Niko na kesi ya Suzy na Tracy. Vile wasee mnajua. Nikiwa na Tracy leo hapa na Abdalla, Suzy is nowhere to be seen. Nikiwa na Suzy na Abdalla, Tracy hapatikani. So mimi mpaka nyinyi mnakuja mnanipigia simu, mnaambia acha kusumbua watu, acha kusumbua Suzy na familia yake. Lakini niko kwa ile tu bado these girls ama this particular person anatuenjoy, anatuchezea akili, anani enjoy. Unaona? And that day tulienda kwa kina Suzy na tukapata wamehama, ndio nilipata like nilijiuliza maswali mengi kuhusu hii maneno. How comes wame the same day yenye tunaenda hapo? Unaona? Alafu after kwenda pale kasikia story zingine na zingine na zingine. So I had to take break to at least investigate. Kwa sababu si kila time tu kuitana set hapa tunapiga story, oh nothing is solving and tunaendelea kurudisha mwingine nyuma. So kwa hiyo maneno yote niligawanya hizi story into three. Kulikuwa na Tracy na Suzy, huyo ni mtu mmoja, hiyo ni story moja yake nitachunguza. Sandra alafu Abdalla stroke Jackson. I don't know whether pia nyinyi mmesikia maneno. I don't know whether my cameraman will be able to see this, but utakuwa able ama utakuja huku.
Ama nisome tu mwenyewe? Kwa sawa? Kwa fiti nayo? Nitoe sawa? Haya. So hapa niko na Sandra. And as vile nimewaambia hizi vitu zote ni cases za maana kufuatwa. But the most important case in this part ni Sandra. Kwa sababu ya nini? Sandra kuna rent, kuna nini zinasumbua na zinafaa kushughulikiwa yeye mwenyewe financially, yeye mwenyewe hivi na hivi vitu mingi. Nikionyesha hizi mara sijui ndo maana ilikuwa inadunda ama ametext more than sijui mara 200 akipiganga kuhusu historia ya hii maneno yake. Guys, wacha tubonge na Sandra maneno mawili ndio to get kujua vile maisha inaenda. Sandra, ni aje?
Wow.
Leo itakuwa bit different kidogo juu nitakuwa na maswali mengi nitakusumbua akili kiasi. Otherwise kabla sija kusumbua, unaendelea aje?
Quite well.
Quite well. Hebu shika hapa, naona unaongea pole pole. Karibisha hapo. Quite well. Maisha inakupeleka aje? How is you with Abdallah?
Nothing has changed so far.
Naona something has changed your
Nothing has changed.
Nyuma yako titi niitangwa aje? Ndio inaitangwa ni silver ama ni inaitangwa aje? Anyway. So, Sandra. Guys, kuna kitu nilikuwa nimesahau kusema, nipatie simu yangu. Yes. So guys, kuna nyi wote mnajua Sandra's case imesimama sana juu ya iko under wakuu, iko na serikali na walininyima kuchunguza anything ama kutangaza anything kuhusu. So in order to mimi nimsaidie vizuri ama niget kujua kila kitu, the only person angenisaidia ama the only question ilikuwa kwa akili yangu ilikuwa ni how did Sandra disappear? That was my first question. Because if you guys can remember the day before Sandra apotee, they were almost, mlikuwa mnaenda kugawana, si ndio? Mlikuwa mmefika to a point mwenda kusikizana, si ndio? Then akapotea. No. So Sandra alipotea aje? Ilienda zaidi nikaamua sasa hii ni kuchambua Sandra peke yake. Hii ni ya more about Sandra peke yake. Sidhani kama hakuona kila kitu, but unaweza onyesha tu. Kwa sawa? Kwa fine? Okay. So, how did Sandra disappear? According to my follow-up, Sandra wasn't kidnapped. When she was in the hotel, Sandra was spotted going out of the hotel while she was listening to music via earphones. Uongo kweli? Kama unaweza kumbuka anything before upotee, tafadhali, kwa sababu the last moment ama the last time sisi tunajua ulikuanga na earphone ukitoka kwa nini. Unaweza kumbuka hiyo? Unaweza kumbuka? Then if you don't mind, maybe tueleze what happened. I know maybe unaweza kuwa umechanganyikiwa, mbona leo naamua kuuliza hii story kwa kamera, si ndio? Before anything, nimesema tulikuwa niko na maswali kuhusu hii maneno yote. So mimi na timu yangu tulifika pale kwa doc. Sana hiyo jina.
Naitwa Doc Msumba.
Doc Msumba. Okay. Kwanza by the way bro, I want to say thank you. Thank you, thank you, thank you. Asante sana. Like si hatukuwa tunajuana. Na hii story imeget Imefikisha to a point mpaka mimi mwenyewe nikiwa tu naumwa mahali nitakumbuka Dr. Msumba peke yake. Like you're true man, yani wewe ni mtrue. Me I'm from True K, so wewe ni mtrue. Na mimi hupenda msee mwenye ujiboka huko Afrika wewe. So thank you a lot for helping this little girl. Manze. Yani ile design ulicheza tu kaa wewe. Guys, kuna kitu si kusemanga by the way, and allow me to say it today, Mr. Msumba. You see this guy here, hospital bill. Yani alijitolea, si ati aliambiwa ati hakuna ama kunini, alijitolea akasema because of this little girl, na kulingana na vile alihandle kesi ya Abdalla, akasema half of the bill ni yeye analipa. Sikuwahi sema kwa kamera, nishai kuambia asante lakini but sikuwahi sema kwa kamera. And you guys to know that this guy, manze, shukran sana, God akubless.
For identification. But unfortunately, on the side of you seeing the tape, I can't allow you do that. Because I know you are wondering why I can't. Number one is privacy. Number two, because this case is beyond our hands. It's no longer our case to handle. So when the DCI came, they took the tape, okay, for the investigation.
To get kujua ukweli, at least I get kutuambia vitu mbili tatu zenye zili happen ya huyu msichana, kwa sababu nilikuwa pia nasumbuka kwa kichwa ni nini ilifanya apotee na reason yake ya kupotea ilikuwa gani, since the whatever, kama aliwapea pesa au kupewa pesa, kama hawakupewa pesa mbona wamenyamaza saa hii, mbona hawamtafuti, mbona you see hizo vitu zote. So guys, after kukuwa na short conversation na doc, tulikuwa tuliinvestigate hadi we had the camera. My editor will show you guys. Daktari alituambia machache. Mi personally nilikuwa nataka kupata zile CCTV footage, zile pictures za wale watu, ndio niget kujua, kuona kama yani niget kujua these well wishers ni akina nani, walimtoa wapi. I know yes, hiyo ni kuingilia kazi ya gava, but according to me I guess is right. Kwa sababu you guys mmekuwa kwa DM yangu 24/7. Director J, tuambie bwana, tuko concerned, tunafanya hivi tu, unaona? And I had to do that. After kufika pale, I appreciate Dr. Musumba. Musumba is a very good and is a very what do you call this word? What's the word? Is a gentleman in short. Alinipeleka, aliniambia vitu kadhaa na zilinisaidia. So the only question nilikuwa nayo nilikuwa nataka kujua kama naweza pata hiyo CCTV footage, but according to sheria za OC unfortunately sikupata, but akani connect direct na to the nini DCI's boss. So after tumeongea na yeye zaidi kutoka, that was juzi, yeah. Akanielezea mahali wamefika. Ilikuwa tricky kumconvince, ilibidi tuende na sati zetu mpaka hapo, kila kitu ndo akubali, unaona. So na amenipatia many limit, nisiingie sana, niongee tu ile kitu yenye washafanya washatekeleza. So alinipatia the pictures of the guy, and me and my team tuliendelea uchunguzi zaidi. So before tuende zaidi, before nielezee vitu mingi zaidi, ningetaka kuipata kutoka kwa Sandra mwenyewe. Sandra, do you remember anything ingine ili happen ama mahali popote labda ulijipata? Kwa sababu sisi the last information tuko nayo ni hapo ulikuwa tuna earphones. Do you remember anything else maybe? Ujishikia mic. Tumengoja.
Si eti sikuwa nataka kusema what happened to me. I always try, I trying my best.
Juu unaongea pole pole, karibisha hapa.
Ndio nikumbuke kitu ilinihappenia, unaona.
That time before ni go missing, nilitoka kwa hotel sijakataa. But nilikuwa naenda kuchukua, nilikuwa nimeorder padlock za kuchange kwa boutique. Sasa nilikuwa naenda kuzichukua. Then
Sijakuelewa. Ati ulikuwa
nilikuwa nimeorder padlock ni change padlock za boutique.
that is hiyo the D-Day yenye ilipotea ulikuwa umeorder padlocks.
Yeah. Yeah.
Hiyo sikuwa najua. Ngoja kidogo tu. Ilikuwanga lini? Kama unaweza kumbuka ama huwezi kumbuka?
Siwezi kumbuka date.
But I guess ni kama naweza kumbuka. Ni sawa, ndio angalia tu kwa nini zangu. Sawa, Ulikuwa umeorder padlocks za nini?
Kuchange boutique, kuchange padlock za boutique. So I had ordered new ones so that I can get to change them. As in nitoe the old padlocks, I place the new padlocks.
What was the aim ya wewe kufanya hivyo?
The aim si ilikuwa at least tulikuwa tumechukua keys kutoka kwa Abdallah. Sa I was thinking that maybe Abdallah anaweza toa kopi za hizo key then access hiyo boutique, unaona. So kitu ilini hit up ni I go change the padlocks. So the day
Na if nakumbuka vizuri, hiyo ni kitu nimekuuliza mara kama 20. Nikuuliza like mbona huko change padlock? Mbona hujai change padlock? Mbona huko nijibu kitu kama hiyo?
lately nimekuwa nikithink slow. I wasn't in a position to answer that question very well. As in I wasn't in a position to answer that question.
Okay. Endelea.
Nimefika wapi?
Okay, sijui padlock.
Yeah, so kuna specific place we always order padlocks and I placed an order. Sa ile design natoka naenda.
Kwani kila kitu yenu mnaodaga tu mnaoda place moja?
Yeah. Tuko na yani tuko tuna specific place we order our things.
Haya. Endelea.
So time I was to meet up with this guy and pay padlocks. Then the last thing I remember ni nilijipata kwa nyumba ya mabati. I don't know what happened.
Okay. Let me get this one clear. Like ulikuwa umeorder padlocks. Mahali huwa mnaorder vitu zenu. That means wewe na Abdalla mnaordaga huko, si ndio?
Yeah.
Okay. Then after kuorder zililetwa?
No. Uh-uh. I think hiyo time niligo missing.
Ilikuwa missing. Na uliget kujua anything kuhusu hizo padlocks?
Kitu naweza kumbuka ni
Kwa sababu na mimi nataka kuuliza reason kubwa ya kususpect Abdalla ndo ameiba zile vitu ni gani? Kwa sababu hapo mahali umetaja padlock nimeanza kunini.
so si eti sikuwa nataka kusema where I was ama what happened to me, unaona. Ni venye that day I had ordered some stuffs plus padlock za kuchange kwa boutique. Yeah. So
Ati you ordered
some stuffs na padlocks
padlock za nini?
boutique.
Sandra. Ngoja kidogo kabla uendelee na hiyo story. Sio story ya padlocks. Nimekuuliza mara kaa 20. Mbona hujachange? Mbona huko change hizo padlocks? Na hujaniambia ati ulikuwa umeorder, hujaniambia kitu kama hiyo.
The same question najiuliza, that's why najiuliza mbona sikuwa najibu at that moment. 'Cause na feel kenye doctor alisema ni true. 'Cause nilikuwa I think slow. As in Sijui kama unanipata.
Endelea.
Sawa, I was to meet this guy nichukue hizo deliveries, then niende nichange padlock za boutique. Saa ilifika point before hata tujameet na this guy. Juu kuna place, specific place si huorder mavitu. Hata kama una do hiyo time ndo una order unalipa late, unaona. Obvious kuna place yenye umebuild your trust yenye unaweza enda kuchukua vitu kama una do. At that time sikuwa na pesa. Sa I had ordered these things, yani ni kwa debt. Singe buy place ingine.
Ni place yenye huwa mna hadi Abdalla anajulikana huko.
Singeenda place ingine na at that time sina pesa na nipewe.
So, okay, if na kitu yenye najaribu kufikiria ama kama naipata right maybe, so that is the reason why ulikuwa unashuku Abdalla. Ama?
Yeah.
Na si ungeiweka wazi. Okay.
'Cause hiyo time saa time hata tulikuwa tumemeet with this guy nichukue hizo madeliveries ama nichukue hizo mapadlock. Then what happened happened. But nilikuja kumpigia simu and I found out that alinipigia akanikosa, unaona. Akapigia Abdalla, Abdalla akakujia hizo mapadlocks. That's why hiyo time bells zilipotea nilikuja nikishuku Abdalla. 'Cause alikujia hizo
Oh, me I thought kwanza me so ai ngoja kidogo. Me I thought unamshuku juu the place you ordered. So hizi padlock hukufunga nazo.
Before nizichukue ndio maybe kitu ili happen.
Oh, ah. Kwa nafikiria.
Sikuwa nimezichukua bado, tulikuwa sasa alikuwa nimempigia simu akanipata niko off. Sa ile sa after sometime kuja nikampigia akaniambia alipigia Abdalla, Abdalla akaenda hizo padlocks.
Na Abdalla ashakwambia aliendea padlock.
Hajai niambia. Hajai.
And okay. Kwa hii shop yenye mnaorder sasa vitu. Nani ako okay, huyo mse ni mse ameandikwa kudeliver ama ni yeye mwenyewe tu mwenye shop ndio udeliver?
Kuna msee wa kudeliver
Huyo delivery boy ako ni mtu anapiganga stories zao, ako close sana na Abdalla
na mimi.
kuliko Abdalla. So no way maybe anaweza kuwa labda ameconvince mapema ama labda anaweza kuwa aliongea naye akiwa kwa shop achukue hizo nini, kwa sababu maybe according to vile nafikiria, if Abdalla alitumika kwa hizo padlock, maybe alipata habari before wewe, ama alipata plan yako kitu unaenda kufanya.
Maybe. Kitu kama hiyo. Something like that.
So that's why ulikuwa na suspect Abdalla, cause
Juu alisema she tried to reach me, alitry kunireach but alipata niko off. Sa ikabidi amereach Abdalla akuje hizo mastuff. Abdalla akaendea. Sa hizo vitu zote zikakuwa in hands.
na alilipa Abdalla,
Sidhani, sijui. 'Cause since that sijapata time ya kuongea na nini.
na kama ni deni si wangefaa washaanza kulipa.
Wanajuanga tunalipanga hata itake how long. Ni ile place umebuild trust hadi hawaku nini. Yaani wanajua tu hata ikitake how long lazima tu hawa watalipa.
Okay, so unajua last time ungeniambianga hivyo, hiyo ndo reason yenyewe.
Najiulizanga mbona sikukwambia.
Juu sasa tulikuwa mi kwanza nilikuwa nasingizia, nilikuwa naona like naekelea Abdalla tu kwa sababu.
Ah, zi, I had a reason. Siwezi mwekelea tu na sina enough evidence, unaona?
True. Okay. Haina noma hiyo, tutaangalia zaidi. And Abdalla mwenyewe sasa hivi ako wapi?
Sasa nilitoka kwa hotel hiyo siku na earphones nikijua naenda kuchukua padlocks na tulikuwa nimeorder.
Unajua?
Seti nilitoka ati kwenda kujibamba that time.
Haya.